Endelee na taarifa za NTV jioni. Mkuu wa polisi nchini Tanzania Simon Sirro anasema watu 42 wametiwa mbaroni visiwani Zanzibar kwa madai ya kuwashambulia polisi. Polisi nchini humo vile vile wamekana madai kwamba kulikuwa na ulaghai katika shughuli ya kusambaza masanduku ya kupigia kura visiwani humo. Fujo zimeshuhudiwa katika maeneo mbalimbali visiwani Zanzibar leo asubuhi, siku moja tu kabla ya Watanzania kuelekea katika masanduku ya kupigia kura kumchagua rais, wabunge pamoja na madiwani.
Saa chache baada ya fujo za Jumanne asubuhi kisiwani Zanzibar, jeshi la polisi nchini Tanzania limesema limejizatiti ipasavyo kukabiliana na vitendo vyovyote vya kuvuruga amani. Chama cha upinzani cha ACT Wazalendo kilidai polisi walihusika na kisa cha mauaji ya watu wawili kisiwani Pemba Jumatatu. Wafuasi wa chama hicho walifanya maandamano kukashifu mauaji hayo pamoja na kuitaka serikali kutoa taarifa kuhusiana na madai ya wizi wa kura katika uchaguzi ulioanza Jumanne hii katika kisiwa hicho cha Zanzibar. Uchaguzi wa mapema unayalenga makundi maalum ya watu.
Sisi jeshi la polisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hakuna uvunjifu wa amani na wala hakuna kikundi chochote kitakachotishia mwananchi ambaye anatakiwa kwenda kupiga kura asiende kupiga kura. Lakini na wale ambao watakaojitokeza kutaka kuleta uvunjifu wa amani tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria.
Aidha, mkuu wa polisi Simon Sirro anasema polisi hawakuwa na budi kutumia vitoa machozi kudhibiti fujo za Jumanne, kwani zilitishia kuvuruga amani na usalama wa raia. Picha ambazo hatukuweza kuthibitisha asili yake zinaonyesha maafisa wa polisi wanaodaiwa kuwa wa Zanzibar wakiwatandika vibaya wafuasi wa chama cha ACT Wazalendo, huku baadhi ya maafisa wakiwalenga raia hao kwa bunduki. Katika picha nyingine, polisi walikabiliwa kwa mawe na waandamanaji kiasi cha kukurukakara kuchacha mjini. Zanzibar ina historia ya ghasia wakati wa uchaguzi, hivyo basi siku maalum ilitengwa kwa ajili ya watu wa makundi fulani kuweza kupiga kura kabla ya siku halisi ya uchaguzi ambayo wakati huu ni Jumatano tarehe 28 Oktoba. Ripoti za awali zilidai kwamba mgombea urais kisiwani Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa ametiwa mbaroni kabla ya kuachiliwa, ila polisi wamekanusha hilo. Uchaguzi mkuu wa Tanzania utafanyika chini ya saa 12 huku kukiwa na wagombea urais 15. Hata hivyo, ushindani mkuu ni kati ya rais wa sasa John Pombe Magufuli wa CCM na wakili Tundu Antiphas Mughwai Lissu wa chama cha upinzani Chadema.
Taifa hili ni la Watanzania. Kamwe tusibaguane kwa sababu ya dini. Kamwe tusibaguane kwa sababu ya makabila. Kamwe tusibaguane kwa sababu ya maeneo.
Watu milioni 29 wamesajiliwa kupiga kura nchini Tanzania, huku vituo vya kupiga kura vikitarajiwa kufunguliwa Jumatano saa 1 asubuhi.